Shirika Wote Sawa tunafanya kazi katika maeneo makuu matatu. Tunahamasisha kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani, lakini pia tunapinga usafirishaji haramu wa binadamu hususani watoto na kupinga utumikishwaji kwa watoto. Siku ya kesho tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu, dunia nzima inaadhimisha siku ya mtoto wa kike. Kwa kesho sisi kama shirika Wote Sawa tunapenda kutoa wito na kuwahitaji watoto wa nyumbani, wafanyakazi wa nyumbani waweze kulipwa kima stahiki ambacho ni 60,000, lakini au kwa wale wanaokaa pale nyumbani, lakini kwa wale wanaokuja asubuhi kwa waajiri wao na kuondoka jioni walipwe shilingi 120,000. Siku ya kesho tunasema kwamba mtoto wa kike imara, mshahara mzuri ndio mafanikio ya kesho yake. Tunategemea kwamba kwa siku ya kesho mtoto wa kike atapata elimu zaidi ya kuweza kujisimamia na kudai maslahi yake na kulinda haki zake awapo maeneo ya kazi.
Naitwa Demetia Faustini, nafanya kazi shirika la Wote Sawa, ni msimamizi wa makao na uwezeshaji. Tunapoadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, sisi kama Wote Sawa na mimi kama mtoto wa kike naendelea kuwahamasisha wasichana wote wafanyakazi wa nyumbani. Ujumbe wangu ni kwamba kama kauli mbiu inavyosema kwamba wakati wetu ni sasa, haki yetu na maisha yetu, kwamba wakati wao ni sasa sasa wa kudai mabadiliko, wakati wao ni sasa wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi maeneo ya kazi kwa kuongeza ufanisi eneo la kazi, lakini pia wakati wao ni sasa kutokukaa kimya dhidi ya ukatili, lakini pia wakati wao ni sasa kuongeza bidii maeneo ya kazi, lakini pia kuwa na maamuzi sahihi kuhusu afya zao. Na mwisho kabisa, ningependa kwa wale wasichana ambao wako mashuleni, ambao pia tumekuwa tunafanya program mbalimbali, kwamba wakati wao ni sasa wa kufanya mabadiliko, kusoma kwa bidii, lakini pia kutazama ndoto zao kwamba wanaweza kuwa chochote lolote katika hii dunia. Kwa hiyo kesho inaanza na leo. Kwa hiyo kila msichana wa kike ajitambue, yeye ni wa thamani, anaweza kuwa chochote, anaweza kuwa lolote, ambapo tu atafanya kazi kwa bidii, atamtanguliza Mungu na kufanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi.